Ilerioluwa Oladimeji Aloba almaarufu kama Mohbad
Ask about me, ask about me. Mo ti lé mi bọ̀ wọ́n mú mi. Ọmọ Ọlọ́run kò lè sún mi. Ṣékéṣéké búlà. I'm still getting my moolah. Dọ́là pẹ̀lú náírà. Ikú tó pa àyà tíṣà.
ndilo jina ambalo lipo kwenye midomo ya watu wengi zaidi hapa barani Afrika na hata nje ya bara hili kwa sasa. Na hii ni kutokana na sakata zima la chanzo cha kifo cha mwanamuziki huyo, ikiwa ni tukio lililozua gumzo na kuleta taharuki nchini Nigeria.
Bí another one, wọ́n wá fún mi ní nǹkan mu. Pé èmi máa ń lo drug o. Pé kí n mú omi yẹn, omi yẹn ní bottle water ló wà, ok. Èmi nìkan mo mú, kò sẹ́ni tó sọ pé kó mú rẹ̀ o.
Ìwọ nìkan.
Wàláì tàlẹ́ ògùn Ọlọ́run tó dá mi rí mi.
Aliyekuwa rapa, mwimbaji na mtunzi wa nyimbo kutoka nchini Nigeria, Mohbad alifariki dunia takriban wiki moja iliyopita, ikiwa tarehe 12 Septemba ya mwaka 2023, akiwa na umri mdogo wa miaka 27, jambo ambalo lilisababisha hasira na mwamko mkubwa kutoka kwa mashabiki zake waliojitokeza kwenye mitandao ya kijamii na maelfu wakiandamana mitaani wakitaka uchunguzi wa kina kuhusu kifo cha mwanamuziki huyo maarufu, huku hashtag za Justice for Mohbad zikitapakaa na kunyesha kama mvua za masika kwenye mitandao ya kijamii. Mohbad ambaye aliingia kwenye tasnia ya muziki wa Nigeria na vibao kama vile Ponmo na Feel Good, alikuwa mmoja wa wasanii waliosajiliwa kwenye record label ya Marlian Records. Na kulingana na ripoti, Mohbad aliondoka kwenye record label hiyo mwaka 2022. Mashabiki wa rapa huyo wameelezea hasira zao kwa record label hiyo kwa sababu inasemekana kwamba kabla ya kifo cha msanii huyo alikumbwa na hofu, maumivu na misukosuko, yote yakisababishwa na kampuni hiyo pamoja na mwanzilishi wake aitwaye Aziz Fashola, ambaye anafahamika sana kwa jina la kisanii Naira Marley, baada ya kuachana na kampuni hiyo. Lazima jina la Naira Marley sio geni masikioni mwenu. Kuna wimbo maarufu ambao ameufanya unaitwa Soapy, ambao kuna muda star Diamond Platnumz alishutumiwa kuiga beat ya nyimbo hiyo pindi alipo release ngoma yake inayokwenda kwa jina la Babalao. Ila tukiachana na hayo, mama yake Mohbad alisema mapema Jumapili hii kwamba mwanawe hakufariki dunia kwa sababu za kawaida. Alifunguka kwa kusema anaamini kuwa mtoto wake aliuawa. Katika taarifa yake alisema kuwa Mohbad alikuwa akiteseka siku nyingi bila kulala tangu alipokutana na Naira Marley. Aliongeza kuwa yoyote aliyemuua mwanaye, nyumba yake ama nyumba ya mtu huyo itakuwa na matatizo, watakabiliwa na vita na laana. Pia kabla ya kifo cha rapa huyo, video za Mohbad zilisambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii akilalamika kwamba amenyweshwa sumu na anapitia changamoto baada ya kukutana na founder wa Marlian Music Naira Marley. Kwenye video hii alikuwa akimuongelea kwa lugha ya Yoruba. Moja ya matukio yaliyotrend ama kuingia katika headlines ni pamoja na sekeseke hili zima la Mohbad au Imole kuwa jambo la kitaifa. Na hii ni baada ya maelfu ya mashabiki pamoja na raia kujitokeza nchini Nigeria na kuingia barabarani kuanzia jana mpaka hii leo katika maeneo tofauti tofauti nchini humo katika harakati za kudai haki na uchunguzi wa kifo cha rapa huyo. Waandamanaji walivalia nguo nyeusi na kubeba mabango mengi yaliyoandikwa Justice for Mohbad. Wajumbe wa uongozi wa Mohbad pia wakijibu kwa kusema kwamba wanatathmini upendo na support kubwa iliyoonyeshwa na mashabiki na kwamba wangependa mashabiki wajiunge na maandamano ya kuwasha mishumaa na tamasha la heshima ambalo uongozi unaandaa. Tukio hilo litafanyika Alhamisi tarehe 21 Septemba saa 11 jioni katika ukumbi wa Lekki Phase Gate 1, na tamasha litafanyika saa 2 usiku katika Muri Okunola Park jijini Lagos nchini Nigeria. Mamlaka ya polisi katika jimbo la Lagos walianzisha timu maalum ya uchunguzi mwanzoni mwa wiki hii ili kuchunguza kifo cha rapa huyu, na wanatarajia timu hiyo kuwasilisha ripoti kamili ndani ya wiki 2. Mohbad alipata umaarufu mkubwa mnamo mwaka 2020 baada ya kuachia wimbo wake unaokwenda kwa jina la Koporke akimshirikisha Rexxie. Pia ameshirikiana na wasanii wengine maarufu wa Nigeria kama vile Lil Kesh na Davido. Kwa upande wa Naira Marley, mashabiki hawajamwacha salama, kwani mpaka sasa amekwisha poteza zaidi ya followers 500,000 kwenye mtandao wa Instagram, huku wasanii kadhaa mfano Zinoleesky kusemekana kuondoka kwenye lebo yake kutokana na hofu ya kutofanya vizuri kwenye industry ya muziki kutokana na tukio zima, huku tukio zima la kuelekea nyimbo za wasanii wa lebo hiyo kuanza kupigwa marufuku kuchezwa kwenye radio station kadhaa. Sad enough ni kwamba Mohbad ameacha mke mwenye umri wa miaka 24 huku kukiwa na mtoto mwenye umri wa miezi 5 pekee. Na kilichowasikitisha watu wengi ni posti ya Insta story ya mke wake mara baada ya kifo cha mumewe, akisema hajui pa kuanzia kutokana na kuachwa na mtoto mchanga na kwamba amefanywa mjane mwenye umri wa miaka 24. Akifunguka zaidi akisema mume wake alikuwa ni mtu aliyepitia misukosuko ya kiakili na kwamba watu walikuwa wakimsimanga na kumsema sana. Anatumaini wamefurahi kutokana na kutokuwepo kwake duniani tena. Wasanii mbalimbali duniani wameonyesha solidarity au support kwa movement nzima ya Mohbad kama Lil Durk na Kodak Black wa nchini Marekani, huku wasanii wazawa kama Davido, Rema, Bella Shmurda na wengine wengi wakitoa support za michango ya kifedha pamoja na kupaza sauti ya juu ya sakata zima la Mohbad. Swali lililobaki ni je, Naira Marley atakuwa na hatia juu ya kifo cha Mohbad au uchunguzi mzima utatoka na majibu gani? Anyways, kaa nasi tukiendelea kukupatia updates nyingi zaidi. Mimi ni Gina TZA, imeandaliwa na Mwantum Mkwawa.